Na mtazamaji, sasa karibu kwa takriban dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba leo ikiwa ni siku ya nne ya mahangaiko kwa wagonjwa wanaosaka huduma kwa hospitali za kibinafsi na zile za kidini kote nchini, baadhi ya wagonjwa wa figo wamelazimika kulipa kwa kutumia pesa taslim, huku RUPHA ikisisitiza kuwa bado huduma chini ya mpango wa SHA zimesitishwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno anatufungulia taarifa za Upeo wa TV47.
Katika hospitali ya St Gabriel, kaunti ya Kericho, tunafululiza mpaka wadi ya matibabu ya figo. Hapa tunapatana na Daniel Kirui ambaye amekuwa akipokea matibabu tangu mwezi wa Novemba mwaka jana. Kirui amekuwa akitoa mchango wake kwa bima ya SHA kila mwezi. Safari yake ya matibabu ilikuwa shwari mpaka leo ambapo alilazimika kutumia pesa taslim kugharamikia matibabu.
Tukasikia ya kwamba ati kila mtu inabidi kulipa mambo ya dialysis, ambaye kwa sisi wengine hatuna pesa ya kutosha.
Kwa siku ya kawaida hospitali hii ingekuwa imefurika na wagonjwa wanaosaka huduma, ila viti vilivyo wazi katika shoroba za hospitali hii ni ishara kuwa kuna mtafaruku kufuatia vuta ni kuvute kati ya muungano wa RUPHA na mamlaka ya SHA.
We used to see around 60, 70 patients, between 60 and 70 patients a day, but the numbers actually have gone down to between 20 and 30. Now we are seeing around 10.
Wagonjwa wamepata shida sana, hawawezi ku afford hiyo pesa ya kulipa kila wiki kuingia dialysis.
Familia hii katika mtaa wa Ndeiya, kaunti ya Kiambu, imo katika njia panda. Wanapekua pekua kurasa za kitabu hiki kinachoashiria bili ya shilingi milioni 1.6 wanayodaiwa na moja ya hospitali za kibinafsi baada ya bima ya SHA kulipa shilingi 145,000 licha yao kutoa mchango kila mwezi.
Sasa amekaa kwa mwezi mzima kwa ICU na akaletwa wodi, tukapewa ruhusa. Kupewa ruhusa, sasa bili yenye iko kwa hospitali wanatuitisha 1.6, na tukauliza kuhusu kadi ya SHA, wakasema SHA inatusimamia na 145,000.
Juu sasa tulikuwa tumeambiwa tulipe pesa ya mwaka mzima hii SHA, na kwa hivyo tulikuwa na matumaini makubwa sana ati hakuna pesa ingine tutaitishwa.
RUPHA ingali yasisitiza kuwa bado hawajafikia makubaliano na Wizara ya Afya, huku SHA ikisisitiza kuwa hawadaiwi shilingi bilioni 30 inayosemekana na hospitali za kibinafsi.
The government has said we give them 1 year to clear the debt. Our suppliers are not giving us 1 year.
Elizabeth Atieno, TV47.